Ndoto siku yote unashikilia ndoto, usitupe. Unamtupia nani hapa? Ha? Yaani wewe unasoma una ndoto zako na unasoma, mimi nakuja kwa dakika moja nakwambia tupa ndoto yako, unatupa. Huu ni upumbavu. Ndoto unatakiwa kuishikilia. Mtu akikwambia tupa ndoto yako, usitupe. Mnanielewa vizuri? Ndio hapo mnapokuja kufeli baadaye, unakuwa na kitu chako ambacho unakiamini, umeamia kabisa hii ndio focus yangu. Mtu mmoja kwa sababu ulikuwa unakaa naye dawati moja, mtu mmoja kwa sababu mnakwenda wote kwenye shule pamoja, anakubadilishia. Ndio pale mnapokuja kufanya vitu ambavyo sio passion yako. Wangapi hawapendi hela? Ha? Mmoja tu hapa. Wangapi hawapendi hela? Wangapi wanasema hela ni muhimu? Ha? Wangapi wanasema hela ni kitu cha kwanza katika kufanikiwa? Ha? Kitu cha kwanza ni nini katika kufanikiwa? Ha? Kwa hiyo elimu ni kitu cha kwanza, sio? Ili tufanyeje? Na mafanikio ni yapi? Kusoma ni mafanikio? Eh. Mbona kama tunapishana pishana hivi? Eh? Sawa, sasa mimi kwanza shule gani naongea nayo? Tunaongea nayo Kasim gani? Tunaongea shule gani? Shule gani? St. Mary's? Iko wapi hiyo? Eh! Watu wa ARUSHA mjui hela. Watu wa ARUSHA mjui hela. Ni maajabu. Sasa mimi na Kasim Ganga tunakwenda kutega kitendawili. Simesikia eh? Ehe, hiyo ni tarehe 1. Lakini kitu ambacho nataka niwaachie kama shule, kama wanafunzi, ni vitu vitatu. Lakini kwanza nataka niwafundishe kuhusu mkono. Kila mtu aonyeshe mkono wake na uangalie mkono wake. Una vidole vingapi? Vitano. Unachokisoma, unachokifanya, maisha yako yapo kwenye mkono wako. Wangapi wanaamini kuhusu Mungu? Wangapi wanasema Mungu hajawahi kukosea? Wangapi wanasema Mungu alishawahi kukosea? Kwa hiyo kumbe wote tunaamini Mungu, si ndio? Kweli sio kweli? Sasa maisha yako yako kwenye mkono wako. Nataka nikufundishe, andika. Muhimu sana hii kitu. Mwanafunzi wakati wote utakuwa na karatasi.